Onyesho la kazi za ubunifu wa mavazi linalowakutanisha wabunifu mbalimbali nchini maarufu kama Swahili Fashion Week litaanza kutimua vumbi Disemba. Mratibu na mwandaaji wa onyesho hilo Mustafa Hassanal amesema mwaka huu litapambwa na mbunifu wa mavazi kutoka Italy, Marta Zampolini. Akizungumza na waandishi wa habari, Hassanal amesema tofauti na miaka mingine, mwaka huu litakuwa na tuzo maalum kwa ajili ya mbunifu bora kutoka mkoani. Kuhusu kuwasaka wanamitindo atakaovaa mavazi ya wabunifu, amesema kutakuwa na usahili wa kuwapata wanamitindo hao.
Baada ya kupiga kura kwenye serikali za mitaa tarehe 24 mchana tuna model casting kwa ajili ya wanamitindo ambao watakaochaguliwa kwa ajili ya kuonyesha kwenye maonyesho ya Swahili Fashion Week ambao itafanyika kutoka tarehe 6 hadi tarehe 8 Disemba jijini Dar es Salaam na hapo hoteli ya Serena. So tunaomba wanamitindo ambao wanataka kukua, wanataka fursa, hawajapata fursa, wanalalamika sijui inaanzaje, hiyo ndio sehemu yako. So tarehe 24 kutoka saa 8 mchana tunasaili wanamitindo kwa ajili ya Swahili Fashion Week. Yanaongezeka kwa sababu ya inputs ambayo tunapata kutoka jamii. Mwaka jana tuliongeza tuzo la ubunifu wa mavazi nguo ya wanawake peke yake. Mwaka huu tumeongeza tuzo mpya ambayo ni ubunifu wa mwaka wa mikoani, kwa sababu kila mwaka tulikuwa na ubunifu wa mwaka kila mwaka, lakini kwenye hiyo kinyang'anyiro naona fursa na nafasi kwa ajili ya wabunifu kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam yalikuwa ndogo mno. So kwa ajili ya kupatia fursa wabunifu.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi Adrian Nyangamale amelitaja jukwaa la Swahili Fashion Week kama alama katika fani ya ubunifu nchini.
Imefifia kabisa, lakini ujio wa Swahili Fashion umeibua sio tu majukwaa, lakini jukwaa yenye kiwango kikubwa sana. Tumekuwa na hudhuria Swahili Fashion Week kuanzia maandalizi yake ya kiwango cha kimataifa, na kwa kweli lazima tushukuru kwamba inatuwakilisha vizuri sana, lakini haifanikiwi kwa urahisi rahisi tu.
Subscribe MCL Digital.